Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na uzuri wake na nguvu zake kwetu. Ni siku nyingine nzuri Bwana ameifanya, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha Asubuhi Tulivu. Mungu wetu kwa neema ametuamsha. Hatuna mengi mazuri tumefanya zaidi ya wengine, lakini upendo wake tu ndio umetupa nafasi hii. Basi kwa sababu hiyo, ninaamini wengine wakiwa wanatoka kwenye mazoezi yao, wengine wakiwa wanaoga, wengine wakiwa wako katika vyombo vya usafiri, na unatusikiliza na kutufuatilia katika kipindi chako cha channel ya Bado Kuna Ushindi TV kwenye kipindi cha maombi ya mashujaa. Basi nikukaribishe kwa sababu tunahitaji kuanza na Bwana. Hakuna jambo jema kama kuanza na Bwana. Basi tuanze na Bwana kwa maombi haya, kwa kusikiliza neno la Mungu na kuomba maombi ya siku. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri. Asante kwa upendo wako na kwa neema yako na kwa nguvu zako. Mbariki msikilizaji wangu sahi tunapokwenda kufanya maombi haya na kutukuza, kwa sababu wewe ni Bwana. Weka neno lako ndani yangu ili liwe baraka kwa ajili ya wanaonisikia, kwa jina la Yesu, amen. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi fungua pamoja nami katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mfalme Daudi, mwandishi wa kitabu cha Zaburi, anaandika, Bwana ndiye mchungaji wangu. Huku duniani kuna wachungaji wa aina nyingi. Kuna wachungaji wa mshahara, wale ambao wanachunga na kuangalia mifugo ya watu. Lakini kuna mchungaji ambaye anachunga mifugo yake mwenyewe. Na Daudi anapozungumza maneno haya, yeye ana uhakika kwa sababu anazungumza alichokiishi. Mara nyingi mtu anayezungumza alichokiishi ni mtu bora sana, kwa sababu hazungumzi historia ama uzoefu wake kwa kule alichosikia, bali anazungumza kile ambacho yeye amekiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamtazama Mungu kama mchungaji wake, anamtazama Mungu kama mlinzi wake. Anasema katika malisho ya majani mabichi huniongoza. Anamtazama Mungu ndiye anayempa chakula cha kila siku. Anamtazama Mungu ndiye anayemsaidia katika dhiki na shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu anao uhakika wa kusema hayo, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa chochote. Kwa nini haogopi wala hapungukiwi? Kwa sababu anakumbuka alipokuwa na umri wa miaka kama 12, 13, 14, alikuwa akichunga kondoo za baba yake porini, pamoja na utoto wake ule wa kuwa kijana mdogo, lakini aliweza kukabiliana na wanyama wakali kama dubu na simba na akawaua. Si kwamba aliwaua kwa sababu alikuwa na nguvu, lakini Mungu aliyekuwa mchungaji wake alimuona akimtetea. Wakati ameingia akimkimbia Sauli kwenye lile pango la Adulamu, Biblia inasema Sauli na jeshi lake naye wakalala katika pango hilo hilo. Anamuona Mungu ndiye mchungaji wake, kwa sababu kwa kawaida mahali ambapo atalala amiri jeshi au mkuu wa majeshi ni lazima wale security wazunguke kila mahali kuhakikisha usalama. Maana yake kama wangeingia ndani wangemkuta Daudi na majeshi yake, na ingekuwa rahisi kuwaua, kwa sababu wangefanya tu hichi, wangechukua makuni na nini wakaweka kwenye mlango wakachoma moto, na ingekuwa mwisho wa Daudi. Kwa hiyo anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, amemuona kwa matendo, amemuona akimwepusha. Wakati Sauli anataka kumuua, akampangia mahari ya kumuoa binti yake, akalete magovi ya Wafilisti wasiopungua 200, na akaenda kule akapambana akamuua. Ni Mungu alisimama upande wake. Kama na wewe utamtegemea Mungu na kumweka kuwa akiwa upande wako katika dhiki na mapito unayopitia, mimi ninaamini yale unayoyaona milima yatasawazika, yale unayoyaona bahari patakuwa njia kavu, kwa sababu Mungu hufanya njia mahali pasipo na njia. Umehangaika vya kutosha, umepita katika na kufanya kazi za kuchosha, lakini nataka nikutie moyo. Daudi anatupa ufahamu wa kumtafuta Mungu na kumfanya ndiye mchungaji mwema.
Daudi amelishwa katikati ya dhiki alipokuwa anachunga. Kumbuka hakuwa na nchi, hakuwa na jeshi wala hakuna mahali alipokuwa amelima, lakini wanajeshi wake karibia 300 400 hivi walikuwa wanapata chakula. Ni nini? Mungu alimtembea akimbariki. Hata wakati ule anatoka vitani akapita kwenye shamba la ngano akaanza kula masuke, jambo ambalo lilikuwa ni katazo kwa wana wa Israeli. Hata linatokea kuwa mfano baadaye wakati wa Injili. Anasema hamkukumbuka jinsi Daudi alivyofanya alipokuwa na njaa na wanafunzi wake, alikula mkate wa uonyesho ambao mtu ambaye hakuwa kuhani hakupaswa kula, kwa kuwa Mungu alikuwa mchungaji wake. Na mimi nataka nikutie shauri, ni wakati wako wa kugeuza akili yako. Tafuta mchungaji aliye salama, tafuta mchungaji aliye sahihi ili akusaidie katika mapito yako na njia zako. Ninajua unapita katika changamoto nyingi, lakini unapokuwa na mchungaji sahihi atakupeleka mahali sahihi na atakupa vitu sahihi vinavyotakiwa uvipokee kwa wakati sahihi. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika kuamua kumtafuta mchungaji mwema. Mungu ndiye mchungaji wetu mwema ambaye kwake kila kitu kinapatikana. Katika Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza sema, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana yake ni nini? Kama Mungu ndiye mchungaji wako na yeye mwenye vitu vyote, maana yake chochote unachotaka atakupa. Hebu badilisha mwelekeo sasa. Umetegemea wachungaji wengine, umetegemea kazi zako, umetegemea watu, hawawezi kukusaidia tena, wao ni wepesi kukuacha. Lakini ukimfanya Bwana kuwa ndio mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Ubarikiwe unapotafakari maneno haya. Anza upya kuituni akili yako, imtafute Mungu wa kweli awe mchungaji wako katika kila jambo. Uwe na asubuhi tulivu katika jina la Yesu, amen. Basi baada ya maneno haya, nataka niombe mimi na wewe. Ikiwa bado hujamfanya Mungu kuwa mchungaji wako, nifuatishe maombi ya sala ya toba haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, nimetafuta wachungaji ambao sio sahihi. Kuna wakati waliniacha peke yangu, lakini leo nimegundua ya kwamba yule Mungu aliyemtetea Daudi hata sasa anaishi. Naomba nami Bwana unitetee, nisamehe dhambi, nisamehe makosa na maovu pia. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo badilisha ufahamu wangu na akili yangu ili ikuone Mungu ndiye mchungaji mwema, katika jina la Yesu, amen. Umeamini na umeokoka sasa, na endelea kudumu katika kusoma neno la Mungu, kutafakari na hatimaye kupata mafundisho sahihi yanayotoka kwenye watumishi wa Mungu walio sahihi, na Mungu akusaidie kuwapata hao. Basi nataka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ni saa hii namleta mtumishi wako asubuhi tulivu. Kwa mamlaka ulionipa, tunayateka masaa yote ya siku, tunayaapisha na kuyaketisha katika miguu yetu. Baba, ulisema muda nchi idumupo ni majira ya kupanda na kuvuna. Hebu achilia nguvu maalum ili tuzifanye hizi saa kuwa faida, kwa maana Paulo anasema tuukomboe wakati na kwenda kinyume na kila roho ya upotezaji muda. Lakini kipekee neema yako itembee pamoja na watumishi wako, wape kuona fursa, na ninakwenda kukemea magonjwa na kila vipingamizi vinavyosimama kupingana na watu hawa katika jina la Yesu Kristo, nikikomboa akili zao na maarifa yao ili wakujue wewe Mungu peke yako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema na baraka tele. Kila utakapopita upendeleo wa kimungu utembee na wewe katika jina la Yesu, amen. Basi kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640. 255 629 920 640. Lakini usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare. Kwa nini una comment? Una comment ili upate kutujuza kwamba je, vipindi hivi vinakusaidia kwa kiasi gani? Je, vina ubora na vimekusaidiaje katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kumtumainia Bwana. Mungu akubariki sana. Lakini kusubscribe kunatufanya tupate masafa marefu, tunapata coverage kwa sababu kuna watu wengi watakaopata ujumbe huu, lakini pia wewe unaweza ukatuma linki zetu kwa rafiki zako na ndugu zako. Mungu akubariki sana. Usiache kutembelea channel yetu ya Bado Kuna Ushindi. Kwenye channel hii kuna mafundisho mazuri, kuna kipindi cha Lulu za maisha kinafundisha maisha na namna gani unaweza kufanikiwa katika maisha hayo. Mungu wa mbinguni akubariki. Baki umebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.